What up? Sasa nataka nikuonyeshe kitu leo. So leo nikasema wacha tu nipeleke niende na kamoti hapo kwa auto repair shop. Nilikuwa tu nataka kuangalia kama braking system ya hiyo gari iko sawa. So nikasema si tu ni drive hiyo gari niende hapo kwa repair shop. Nataka kukuonyesha bili ya kutengeneza gari brakes vile iko. Huku ni America na ukitranslate na Kenya shilling utarukwa na kichwa. Wacha nikuonyeshe vile hiyo inspection ilifanywa. Ilifanywa thorough inspection ya braking system. So nataka nikuonyeshe braking system vile ilifanywa thorough inspection na zile vitu niliambiwa ninunue. So anyway, ukienjoy hizi views nimekam kurelax hapa hivi. Acha nikuonyeshe mahali nimerelax. Hapo ndio nimerelax hapo. Eh? Na kakiti kangu hapa. So nimerelax hapo nikienjoy hizi views hapa. Kidogo kidogo nikichoka sasa nitoe nguo alafu niingie hapa ni swim kidogo. Eh? Life ikisonga. So wacha nikuonyeshe. Sasa gari iko na 61,000 miles. Okay? So cost request ni brake check. Okay? So check engine lights iko on because hii kitu inaitwa TPMS ni tire pressure management system. So hiyo light iko on because miguu kuna mguu mmoja haina tire pressure ama balancing ya tire pressure haziko poa. Okay? So hiyo check engine light is on, kuna kitu nilireplace juzi juzi, so I need to clear the code. Hiyo code napaswa ni clear, okay? So TPMS ni kubalance miguu. Huku kuweka hewa, unalipia kuweka hewa ya mguu ni $3. 3 to $6 italingana umeenda gas station gani ama petrol station gani. Haya. Acha. Hiyo ingine ni brake fluid. Brake fluid is very black, close to diesel oil. So unapaswa kuchange brake fluid. So hii shop ilikuwa inaniambia inaweza nichangeia brake fluid na $149. $149 ukiconvert na Kenya shilling ni kama 17,000. Hii nitatumia ujanja. Mi nitaenda nijinunulie brake fluid yangu, alafu nitafute mobile mechanic labda anicharge kama $20. Lakini ukifanyiwa repair kwa hiyo shop, manzi utalipa pesa mingi sana cause huyo mtu analipa rent, ako na workers, anakuwekea tax on top. So lazima utumie ile ujanja ya Kanairo umetoka nayo ukamapa ndio usurvive. Next kuna front brakes. Pad life 50 to 60% life left. So ziko half percent worn out. So bado zinaweza sukuma kidogo. Rotors. Rotor ya mbele iko warped, lipped or long application. So inamaanisha imewahi chenjiwa na ni kama haikuwekwa exactly kama ya hii Buick LeSabre 3.8 cc. Haikuwekwa the right rotor. So warped inamaanisha haiko very smooth. So ni kama iko na kambed kiasi. Calipers old but work. Would be a good idea to replace when servicing brakes due to moderate uneven pad wear. So calipers za mbele ziko sawa. Lakini ona, kureplace rotor ya mbele na calipers na kuweka new parts, ona pesa wanalipisha. Wanalipisha $1,300 US dollars. Hii ni kama $1,300 US dollars, hiyo ni kama around 150 hivyo, 150,000 Kenya shilling. Hii tunatumia ujanja, tunaenda kwa O'Reilly shops, auto shops, na nijinunulia pati zangu. Rota si lazima, hii naweza nikakaa nayo ama nijibuyie rota yangu na calipers zangu, alafu natafuta mobile mechanic ana kama na nifixia na kama $50 ama $6 tunasonga. Haya. Rear brakes, pad life ziko mpya. Rotors new. Leaking, calipers leaking. Sasa hapa hii ni kitu napaswa ni address. Calipers zinamaanisha hizo piston zina leak. So the immediate kitu immediate hapa ya kufanya ni nikae nikiangalia brake fluid yangu. Nikiona inashuka shuka kidogo naongeza hiyo brake fluid cause inajidrain hapa kwa pistons hapo. So rear calipers.
Piston is leaking. So naweza enda O'Reilly Auto Shops, ninunue calipers za nyuma hapo ama pistons. Sijui kama zinakujanga zikiwa zimeshikana, caliper ikiwa na piston yake. Alafu whatever. Ama nitafute mobile mechanic. Hapa the only way ya kusave do wakati unalipia ni kwenda kwa hizi shop unafanyiwa thorough inspection, unalipa kama $10 ama $20, alafu unatafuta mobile mechanic ama unatafuta, unajua Americans wanakuanga na garage shops zao, auto shops zao kwa manyumba zao, like kama wale wasee wako retired. So unaenda unapeleka gari kwa homestead ya msee, anakufixia, anakucharge less. Cause ukienda kwa shop yenyewe itakulipisha pamoja na tax, itakulipisha bado wanaongeza rent hapo, wanaongeza vitu hapo manzi. Na hapo alikuwa anasema wanaweza replace hizo calipers na 600. 600 ni kama 80K ya Kenya. So ukiweka hizi bills zote, yani ningekuwa like nasema nataka kutengeneza hii gari braking system ikuwe like brand new, ningetumia 149 plus 1300 plus 600. Hiyo ni close to that 13 plus 600, hiyo ni 19. 19 plus 114 ni kama 2000. 2000 times 130 Kenya shilling, hiyo ni kama 360K surely. So wakati mnasikianga ati America ni ya mabills, hivyo ndivyo bills zinakujanga. America ni country ya mabills. So usipotumia ujanja yako, my friend, kujua vile unaweza toa hii from 2000 USD to less than 300 USD, hebu nitaunda alafu nitakwambia nilitumia how much, eh? So na enjoy to views hapa kidogo, eh? Next ni kwenda kununua kayaks zangu hapa, niingiange kwa maji huko na lalalala. Watu wana enjoy life huku na mabot. Anyway, piga like hapo, piga subscription, niulize kaswali hapo, ni support kwa hii ka channel yangu bana. What up?